Alichokitoa pale Zanzibar, ili uweze kuona kwamba aliguswa na nini, lakini uweze kuona kwamba ni kiongozi wetu wa namna gani ambaye jinsi anavyojali maslahi ya taifa hili. Hebu iangalie hiyo klipu, alafu baada ya hapo usikose kabisa kutumia nafasi hii kupiga simu. Naamini namba za simu ya hapa zinapita katika runinga yako. Basi klipu tu itakapoisha, anza kupiga simu, tupokee maoni yako na tuendelee na mjadala, tuweze kujua kwamba wewe unafikiria nini. Karibu ndugu mtazamaji.
Bila ubaguzi, kuanzia shule za msingi hadi chuo kikuu. Mwalimu Nyerere aliamini kuwa ukitaka kumkomboa mtu mnyonge ni lazima umpe elimu. Vile vile alihimiza watu kufanya kazi kwa bidii kwa kutumia kauli mbiu za uhuru na kazi, siasa ni kilimo na kadhalika. Hii ni baadhi tu ya mikakati iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere katika kujenga Tanzania aliyoitaka. Lakini pia mikakati hii itamtambulisha yeye akiwa kiongozi wa namna gani. Pamoja na misingi mizuri iliyowekwa na Baba wa Taifa kupitia Azimio la Arusha, miaka michache tu baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, tulilitupa azimio hilo. Sasa sijui ilitokea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, mimi sijui, ila ukweli ni kwamba tulilitupa. Na baada ya kulitupa tukaanza kuuza mashirika na viwanda vyetu, hata vile vilivyojionyesha na kujiendesha kwa faida, kwa matarajio kwamba tutawauzia wangeviendesha kwa ufanisi zaidi. Lakini haikuwa hivyo. Viwanda na mashirika mengi tuliyoyabinafsisha sasa yamekufa. Viko wapi viwanda vya nguo? Mwatex, Motex, Sungura Textile na kadhalika. Viko wapi viwanda vya ngozi? Viko wapi viwanda vya nyama Tanganyika Packers? Viko wapi viwanda vya matai na kadhalika? Mathalani, kwa takwimu tulizonazo, jumla ya viwanda 197 vimekufa na kubaki magofu. Na hapa ndipo mara nyingi mimi huwa najiuliza ni nani hasa aliyeturoga sisi wa Tanzania? Kwa nini tuliamua kuuza viwanda vyetu? Ilikawaje tukaruhusu shirika letu la ndege libaki na ndege moja kutoka 9 zilizokuwepo? Kwa nini shirika letu la nyumba lishindwe kujenga nyumba za wananchi wa kipato cha chini? Hivi wananchi wa namna hiyo sasa hawapo au wanahitaji tena makazi mazuri? Lakini swali kubwa linalojiuliza kila wakati ni kwa nini tuliliacha Azimio la Arusha wakati maudhui na misingi yake ilikuwa si mibaya? Inawezekana palihitajika mabadiliko machache machache. Tunachoweza kujadiliana ni kuhusu mikakati ya utekelezaji wake nyakati za sasa. Ndugu viongozi, jitihada za Baba wa Taifa kutetea wanyonge kupitia umoja, amani na haki na usawa hazikuishia tu hapa nchini. Zilivuka hadi nje ya mipaka ya nchi yetu. Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu ilikuwa mstari wa mbele kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Ilikuwa makao makuu ya kamati ya ukombozi wa OAU na pia ilitoa hifadhi na mafunzo kwa vyama vya ukombozi vya Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Zimbabwe hadi nchi hizo zilipopata uhuru. Jana nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Museveni akitutakia siku hii muhimu iende vizuri. Yeye amesema bila Nyerere asingekuwa rais wa Uganda. Lakini tukumbuke Baba wa Taifa alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa OAU na sasa Umoja wa Afrika na pia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Tanzania pia chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ilikuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za Jamhuri ya watu wa China kupata wanachama wa Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim anafahamu zaidi. Lakini kama hivyo haitoshi, Mwalimu Nyerere alishiriki kwenye harakati za kutafuta suluhu ya migogoro mbalimbali barani Afrika. Na katika kudhihirisha hilo, Mwalimu Nyerere alifariki akiwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi. Mwaka jana wakati akizindua kitabu chake cha Julius Nyerere, Asante Sana, Thank You Mwalimu, Rais wa Zimbabwe Mzee Robert Mugabe alimuelezea Mwalimu kuwa ni kiongozi aliyetoa mchango mkubwa Afrika. Na nukuu maneno yake, alisema, Nyerere committed to liberation, unity and development Africa was regarded. He inspired the birth of the continent body OAU, now the African Union, offered to host the OAU Liberation Committee in Dar es Salaam, and it becomes the center where we went for training, logistics and guidance. Mwisho wa kunukuu. Huyo ndiye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mimi nimeona angalau nizungumze machache ili tujikumbushe kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kwamba ni mpigania uhuru, mwana majumui wa Afrika, yani Pan Africanist, mpenda amani, haki, umoja na usawa, rais wa taa na tano, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, rais wa Jamhuri ya Tanganyika, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kwanza wa CCM, baba wa taifa letu ambaye leo tunakumbuka kifo chake na kusherehekea maisha yake. Kwa ujumla naweza kusema kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa miongoni mwa viongozi bora kuwahi kutokea si tu hapa nchini, pia bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Vijana na watoto wetu hawana budi kumfahamu mtu huyu wa aina yake katika historia ya nchi. Tuwafundishe watoto wetu fikira za Mwalimu Nyerere, tuwasimulie kazi na mambo aliyoyasimamia, na Watanzania wote kwa ujumla hatuna budi kuenzi mambo mazuri aliyotuachia baba wa taifa Nyerere.
Imani yangu umefuatilia kikamilifu hotuba ya Rais John Pombe Magufuli akieleza namna ambavyo Azimio la Arusha lilikuwa limesheheni mambo mazuri kwa ajili ya taifa hili. Amekumbushia kwa mfano hivi shirika la nyumba la taifa ambalo liliundwa mahususi kwa ajili ya kujenga nyumba za bei nafuu kwa watu wa kipato cha chini. Je, dhumuni hilo limepotea sasa hivi au wanaohitaji nyumba za bei ya chini hawapo? Basi hebu pata muda, piga simu tuweze kupata maoni yako, lakini wakati tunasubiri simu yako tutaendelea kuongea kidogo hapa studio. Bwana Buberwa, kuna jambo kubwa hapa amelisema Rais, anasema National Housing ilianzishwa kimsingi kwa ajili ya halo. Oh, amepotea hewani. Ilianzishwa kimsingi kusaidia watu wa kipato cha chini. Nini maoni yako?
Ya, asante mtangazaji, na nadhani Rais Magufuli ni kama sasa anabainisha, anawezesha wananchi kuwa na kumbukumbu sahihi juu ya tulikotoka, mahali tulipo na tunakokwenda. Swala la mashirika ya umma, hasa kama alivyosema, shirika la Nyumba la Taifa ilikuwa ni miongoni mwa dhana ya kuhakikisha kwamba
Halo? Halo? Sija nakukosea nini?
ilikuwa miongoni mwa dhana zilizokuwa nazo uongozi wa Mwalimu Nyerere na yeye Mwalimu Nyerere mwenyewe kwamba wananchi, serikali ikiwa madarakani imewekwa na wananchi, inatakiwa kuwatumikia wananchi na wananchi wanufaike na taifa lao, wakati serikali na viongozi wa serikali wahakikisha kwamba wananchi wananufaika na mipango na sera na sheria zinazotungwa. Kwa hiyo mashirika ya umma yale yalikuwa ni sehemu ya msingi wa Azimio la Arusha la kuhakikisha kwamba shughuli zote za kiuchumi zinamilikiwa na serikali, alafu serikali inahakikisha wananchi wananufaika. Kwa hiyo swala la malazi, wananchi wanapata makazi bora ya kuishi, ilikuwa mojawapo ya lengo ambalo serikali ilikuwa inaliweka maanani. Katika mazingira hayo.
Halo? Halo? Habari ya asubuhi.
Salama, jambo.
Salama ndugu yangu, hebu tuambie jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi ni Hashim Ali Mavura, natoka Usangi, mkoa wa Kilimanjaro.
Karibu Bwana Mavura, nini maoni yako kutokana na hotuba ya Mheshimiwa Rais?
Mimi ninachoona ni kwamba walio Azimio la Arusha ni wale ambao walikuwa ni wasaliti tu na watu walikuwa ni waroho wa utajiri wa haraka haraka, ndio ambao waliompinga Mwalimu Nyerere, ndio maana Azimio la Arusha likafa. Wakati Mwalimu Nyerere yeye alikuwa na harakati nzuri na wananchi walio wengi walikuwa wanamuunga mkono, lakini waliokuwa chini yake walimsaliti sana. Hata nyumba za kupangisha walijenga nyumba za kupangisha kinyemela, walifanya vitu vingi sana wakimpinga Mwalimu Nyerere, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa hana habari kwamba kuna wasaidizi wake ambao walikuwa wanampinga.
Rais anasema tumekosea wapi au tufanye nini? Kwa maoni yako nadhani Azimio la Arusha lirudi leo au kuna nini ambacho unawaza hapo?
Mimi naona linaanza kurudi, ila tu kuna mambo fulani fulani yanatakiwa yafanyiwe marekebisho, na sasa hivi tulipompata Rais Magufuli, hiyo ni dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu amekutuletea kutoka mbinguni. Yaani ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wana CCM hata wapinzani wenyewe wameanza kumuunga mkono, na kama kusingekuwa na kukengeuka katika utawala uliopita wa Mwalimu Nyerere na waliofuata, kusingekuwa hata na upinzani. Ni kwa sababu watumishi viongozi wa hali ya juu waliokuwa wameshika madaraka walikuwa na ufisadi, uroho wa utajiri wa haraka haraka, walikuwa wanampinga Mwalimu Nyerere. Ndio maana hata upinzani ukawa na nguvu, vinginevyo upinzani usingekuwa na nguvu. Sasa hivi wananchi wanasema kwamba Rais Nyerere amefufuka. Ndio maana hata wapinzani sasa hivi wanaanza kutoka kwenye upinzani wanarudi kwenye CCM. Mwaka 2020 nadhani tutakuwa tumeshazika upinzani, hatuna shida, na tutampigia sana Rais Magufuli kura nyingi sana, labda anaweza akapata 99% atapata ushindi wa hali ya juu sana kuliko hata wakati uliopita. Asanteni sana,
Nakushukuru sana.
ni hayo tu kwangu.
Sawa, asante sana. Bwana,
Kuna pointi amezungumza hapo, labda kabla yangu ilikuwa nazungumza mwanzoni, amezungumza juu ya kwamba kwa sasa Azimio la Arusha inaweza likarejea, lakini katika hali ambapo itakuwa limefanyiwa marekebisho. Nadhani hiyo ndio hoja ambayo hata kwenye hotuba ya rais amezungumza, na nadhani ni hoja ambayo wataalamu watafiti wa sera wamekuwa wanakizungumzia kwamba uamuzi wa kulifuta Azimio la Arusha na uamuzi wa kuleta mabadiliko ya soko huria katika mfumo wa uchumi na siasa za ushindani haukuwa na tathmini iliyofanyika mapema kuhakikisha kwamba yale maamuzi yaliyofanyika, kwa mfano kuondokana na Azimio la Arusha, itakuwa yaambatane na tathmini sahihi ambayo inaonyesha kwamba ni mambo gani yarekebishwe.
marekebisho kidogo.
Na hii inasema kwa sababu gani? Kuna mifano nchi kama Urusi. Urusi walikuwa ni taifa la socialisti kama sisi, lakini mabadiliko yalivyolazimika kuja hawakubadilika kwa kuzingatia yanayotokea nje. Walifanya tathmini, wakabadilisha mambo kadhaa ndani ya taifa lao, na ndio maana mpaka leo taifa la Urusi ibaki likuwa taifa imara, miongoni mwa mataifa imara duniani linaloheshimika. Ni kwa sababu walifanya tathmini, wakaona kwamba mambo kadhaa wakarekebisha na mambo kadhaa watabaki walivyo, na mwisho wa siku likaenda kama ilivyo mpaka leo na Urusi ikiwa taifa yenye nguvu. Taifa nyingine ni China. China mwaka 60 mpaka 65 tulikuwa tuna tofauti. Nimeenda China miaka 5 iliyopita, wanakuonyesha mwaka 60 ilikuwa ni sehemu kubwa, maeneo kama ya Beijing na maeneo mengine ilikuwa ni vijiji kama maeneo yasiyokuwa ya mijini, vichaka na nini, lakini walipofanya mabadiliko, wakafanya mabadiliko ya kuelekezwa na nje kwamba labda Benki ya Dunia imesema, umoja labda IMF imesema. Hapana, walisema kwamba tunahitaji mabadiliko, walifanya tathmini, alafu wakabadilika kulingana walivyokuwa nao inafaa. Na China mpaka leo imebaki taifa lenye nguvu kiuchumi, taifa lenye nguvu kisiasa na taifa lenye nguvu katika ushawishi wa kimataifa. Kwa hiyo unaona kwamba sisi hatukufanya tathmini, na ndani marekebisho ambayo bwana Mavula alikuwa anazungumza.
Halo. Halo.
Ndiyo,
Habari asubuhi.
salama. Mimi naitwa Patrick Mwanawima Sikombe.
Ndio.
Nzuri.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Tunduru.
Karibu sana, karibu. Toa maoni yako.
Napiga simu kutoka Tunduru.
Karibu.
Mimi naamini kwamba Rais Magufuli ni rais ambaye amekuja kutukomboa.
Endelea.
Kwanza katika ile Azimio la Arusha kulikuwa mambo mazuri sana ambayo yalikuwa yanatusaidia sana katika kuleta ujamaa, siasa zetu za ujamaa na kujitegemea. Na ukiliangalia Azimio la Arusha lina misingi ambayo kweli kama tungeifuatilia tungekuwa ni taifa ambalo linajitegemea kwa sehemu kubwa sana. Tusingehitaji misaada ambayo inatolewa na watu kutoka nje ili tuweze kwamba ni kichocheo cha maendeleo. Sisi wenyewe tulikuwa na uwezo wa kujiendeleza wenyewe. Nikisema hivyo, Wa mali, wa kujipatia mali bila sababu zozote ambazo sijui nisemeje kwa Kiswahili cha niseme tu ni uroho wa kujilimbikizia mali.
Kama ubinafsi hivi.
Ndio.